Jambo la pili, utajua kwamba huyu ni right partner. Kumekuwa na haka kamsemo kwamba oh, ukimpata mtu ambaye ni sahihi, moyoni mwako kutakuwa na amani, na wengine wanasema kwamba wanatumia kabisa na wanakoti mistari ya Biblia inayosema kwamba na amani ya moyo wako iamue. Yaani kwamba ukimpata mtu sahihi utasikia amani fulani hivi, utasikia furaha fulani hivi. Sasa mimi nataka nikupe siri, utajua kwamba huyu mtu ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Cha kwanza, moja, Mungu anakupa wewe room ya kutafuta. Tafuta kwanza uone. Ndio maana Biblia inasema hivi, utatafuta utaona, utaomba utapata, utabisha utafunguliwa. Kwa hivi vitu vyote vinaenda. Kwanza utafute, pili uone, tatu ubishe. Yaani unaanza wewe mwenyewe kujiweka katika market. Kama ni dada unakaa kimkakati, unakaa kwamba kimke wa mtu, hata anayekuja kwamba anatafuta mke, iwe rahisi kukupata. Usijifungie, usikae mazingira ambayo wewe mwenyewe utakuja kulia baadaye. Unahitaji kupata mume wa aina fulani, tembea maeneo. Unahitaji kupata mume mzuri, mume mwenye kipato, unajifungia ndani. My dear, utampata nani ndani kwenu? Au unahitaji kupata mume mwenye hadhi fulani, unaenda kununua mikaa kila siku, unaonana na muuza mikaa. Unadhani utampata huyo anayepaa kwenye ndege? Kwa hiyo upatane na watu wa design hiyo, lazima na wewe mazingira yako yawe aina hiyo. Unataka kupata mume mwenye hela, mume ambaye anafanya biashara, mfanya biashara mkubwa, nenda China, nenda Dubai, nenda maeneo hayo yote, utakutana na watu wa kaliba yako. Kwa hiyo kwanza ninasawazisha hapa, ili uweze kumpata mume wa hadhi yako, lazima na wewe.